Ni ajenda na fikra za binadamu binafsi anayewania kiti cha uongozi. Swala hilo la two-third gender rule limekuwa tatanishi nchini Kenya kwa miaka mingi, na serikali zilizopita zimeweza kupuuza kuhakikisha ya kwamba kipengele hicho cha kikatiba kimeweza kufuatiliwa kikamilifu. Basi natarajia kwamba mwaka huu huenda tukawa na idadi kubwa ya wanawake bungeni, lakini tukiweza kurefer to the IEBC data kabla ya uchaguzi tuliweza kupata kwamba kwa wagombea 16,000 ama idadi yote tulikuwa na kadri ya 1,600 wanawake wagombea, na sio wote wameweza kushinda. Jambo la kusisitiza hapa ya kwamba huenda swala la jenda likawa kwa wanaume, likawa kwa wanawake. Ninapozungumzia masuala ya jenda ama jinsia, I'm not necessarily referring to women, but I anticipate a scenario where we are going to have more women in the elective positions in this general election. And maybe something to go by also. Tumeweza kuona hii jambo, swala yote limeweza kushikana na wagombea kuwa wengi kwenye ballot. Mimi ningependa kukumbusha watu na viongozi walio na nia ya kuongoza ya kwamba kuchapisha karatasi ya rais ama mgombea wa kiti yeyote ni gharama kuu. Tafadhali, hakuna haja ya kuenda kwenye ballot ukijua utapata kura 10. Ona.